Hey, y'all, come look at this.
Ya sura yako kuglow, kupendeza, kuwa soft, kuwa smooth haiko tu kwenye hizo vitamin C unazopaka, wala niacinamide, wala azelaic, wala kwenye hizo coffee scrub, wala kwenye nini. Ndiyo unaweza kupendeza, lakini hakuna kitu kinafanya sura yako ipendeze sana kama ikiwa na maji ya kutosha. Ndio maana sisi dukani ni bora tukupe product. Yaani wewe kama hutaki tukupe product za hydration kwenye routine yako, bora tusikuuzie product. Lakini kama tunakupa product ambazo zina active ingredients, nazungumzia vitamin C, niacinamide, alpha arbutin, vitu vyote hivyo, azelaic, tranexamic, lazima tukuwekee vitu vyenye hyaluronic au ceramides au cica ambavyo vinaenda kutengeneza skin barrier yako iweze kuwa strong, iweze kuwa na maji ya kutosha. Tunaelewana? Sasa kwa mfano hapa nataka nikuoneshe wateja wetu wengi tukiwaweka kwenye hii test ya maji, nyuso zao zinakuwa ni chini ya 38. Na uso wako ukishakuwa chini ya 38, wewe your skin is dehydrated. There is no way utaona matokeo mazuri kwenye uso wako. Kwa mfano, nataka nimpime tu huyu, sawa? Hapa tunampima kwenye forehead. Sawa eh? Inabidi ituoneshe kama haina majini. Kwenye forehead ana 25, kwenye left cheek ana 46, kwenye right cheek ana 32, kwenye chin ana 4. Unaelewa jamani? This is total 27%. Ukijumlisha pasenti zote, wewe ni binadamu gani una maji 27 na wewe? Maji 27? Yaani hydration yake kwenye ngozi ni 27%. What is that? Wewe unywe maji wewe, alafu unataka kunidhalilisha mimi ni wafanyakazi nyinyi. Kwa nini unywe maji na wewe? Eh? Jamani, hydration is everything. Angalia product zako hapo, una product za hydration. Hydration ni kila kitu jamani. Hydration ni kila kitu. Hydration ni kila kitu jamani. Maji ni kila kitu jamani. Nauza maji.
Hapo amejitahidi.